Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Kwa jina naitwa Agnes John, natokea Kahama. Napenda kumshukuru Mungu kupitia mwanangu.
Ndio.
Pale nilipo ni huyu.
Juu ya mwanao. Ndio.
Nimejifungua toka nitoke na hospitali. Iye nafika nyumbani akaanza kulia. Nikaenda kwa waganga wa kienyeji, nikaambiwa nibadilishe jina. Mara akanipa dawa, lakini kumbe tatizo lilikuwa inaendelea. Nimekaa sasa hivi ana miaka 3. Baada ya miezi 6 katikati hapa amekumbwa na tatizo lingine tena. Ikifika saa 6 usiku, saa 8, saa 7 hiyo anaanza kulia. Akilia hiyo mwili unapoa kabisa, anakuwa kama mauti, kuanzia kwenye mikono, miguuni, yani hapa anabaki sasa pa moto. Mwili unalegea, anabaki macho.
Sasa mkaja kwenye mkutano.
Baada ya hapo nikasikia sasa kwamba mtumishi wa Mungu anakuja Singida. Nikasema nitafanya lolote lakini nifike Singida.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Sasa ukaja.
Sasa baada ya hapo nimejitahidi nikapata nauli.
Ndio. Ndio.
Lakini sasa mume wangu yeye hataki mambo ya kusali. Nikimwambia hataki.
Sasa wewe si ni Agnes? Si unaenda kwa kanisa au uendagi?
Naendaga.
Sasa unamwambiaga mchungaji unaendaga kwa waganga?
Naenda kwa mchungaji, nimeshaachana na hayo, nimeamua kuokoka.
Hapo sawa. Ngoja nikupigie makofi kidogo kama umeokoka. Sawa. Sasa umekuja na tatizo la mtoto analia.
Nimekuja na tatizo la mtoto analia, maana alikuwa anakuwa kama mauti, anabaki hapa tu fukufuku.
Haya. Haya.
Huku akizofika anakuwa baki macho tu. Baada ya kufika hapa, nimefika jana.
Ndio.
Nimefika hapa baada ya maombi nikajikuta tukaambiwa tukusanyike, nikasogea hapa nikawa na picha ya mtoto na watoto wangu wa nyumbani.
Ndio. Ndio.
Baada ya hapo nilijisikia niko chini.
Ukajisikia umeanguka chini. Haya.
Ila mtoto yeye alikuwa amesimama tu.
Ndio.
Nashukuru Mungu usiku wa leo sijasikia analia.
Hujasikia akilia?
Sijasikia kabisa. Sasa hivi ni mzima huyu hapa anacheka, maana jana alikuwa analialia tu.
Oh. Kwa hiyo alikuwa analia tu, analia.
Usiku ukifika saa 7 saa 8 hiyo miezi ya katikati yeye analia.
Analia tu.
Alafu mpaka unashtuka ukimshika mikoa baridi.
Lakini Yesu amemfungua mtoto sasa.
Yesu amemfungua.
Ndio maana unashuhudia haya. Mungu akubariki sana.
Amina.
Na hatalia tena.
Amina.
Mtu unapokwenda kwa mganga unakabidhi nafsi yako kwa adui. Kimwili unaweza kukupa dawa kama ishara, ukatoa na hela, lakini umekabidhi nafsi yako. Ni kama agano, mmekubaliana, nitakuwa upande wako. Basi ndio maana watu wengi wanaenda pia makanisani na watumishi, sio kwamba hawaombi, hawafunguliwi. Kwa nini? Wamechanganya, wanafikiri ndio wanasaidika, kumbe ndio wanaharibika. Nendeni na uzima huo.